Mara baada ya adhimio la wenyeviti wa serikali za mitaa kutaka kumpitisha mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Hassan Mtenga katika uchaguzi ujao, Mheshimiwa Mtenga amekanusha madai hayo na kusema kuwa yeye hajahusika na chochote juu ya maadhimio hayo, ukilinganisha kwamba yeye alikuwa bungeni mkoani Dodoma.
Haya, kwanza ni kushukuru mwandishi wa habari, nadhani ulinipigia simu jana kutaka kujua swala la wenye viti na usikaje na wenye viti kutoa matamko yao. Kwanza mimi nataka ni kueleze mwandishi wa habari, wakati wenye viti wanapanga taratibu zao na mambo yao waliozungumza, mimi sikuwepo Mtwara na wala mimi sijainjinia swala hilo wenye viti kutoa hilo tamko. Na niseme tu niwahabarishe umma kwamba hao wenye viti wa serikali za mitaa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ni viongozi. Kwa hiyo mimi sina utashi wowote wa kumzuia mtu kufanya jambo au kumwelekeza mtu kufanya jambo. Kwa hiyo nimetaka tu nikujulishe hilo kwamba ifahamike kwamba wale ni viongozi, lakini wale ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Umenielewa bwana? Wana utashi wao kama wao, lakini wana majukumu yao kama wao. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba mbunge ndio anawaandaa watu watoe matamko. Ila kubwa nalotaka kusema, mimi nataka niwaambie hawa wagombea wenzangu. Tena uzuri wake mimi nasema wagombea wameanza kampeni toka mwaka 2021, wameanza kampeni mpaka leo. Wanapita kwenye makata, wanatoa fedha, wanatoa vitu gani. Umesikia bwana? Sijawahi kupiga kelele. Mimi ninachosema kwamba twende kama Mwenyezi Mungu atatujalia majina yetu wagombea wote hao wanane wanaozunguka kwenye hili jimbo. Twendeni, mimi wala simuofei mtu. Ila wananchi wenyewe ndio watafanya maamuzi. Kwa hiyo wasipige pige kelele. Naona kuna watu wao wanapiga piga kelele, mbunge ameandaa. Mimi sijamwandaa mtu yoyote na wala sina muda huo. Mimi nimefanya kazi kwenye jimbo hili, nimefanya kazi za kiubunge na watu wanaona kama mbunge mimi kwa muda hii wa miaka 5 nimefanya kazi kubwa sana. Na nilikuwa nawaambia siku zote kwamba mimi natembelea nyayo za rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Kila ninachomuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ananipatia. Wanaona kuna miradi mikubwa. Hii miradi haiji hivi hivi. Mimi nakwenda kumuomba rais. Na rais anaridhia kwamba mpeni mbunge wa Mtwara mjini, na ndio hii miradi mnayoiona, vitu mnavyovifanya hivi sio nguvu yangu mimi. Mimi ni utashi wangu ni kuwazungumzia wananchi wangu kwa rais. Na rais anajua kwamba kuna mbunge ambaye anawazungumzia watu wake, na ndio maana maendeleo mnaona yanakuja. Sasa kama kuna mtu anakuja hapa, yeye kazi yake ni kuandika vitabu tu kila siku kwenye magrupu, kwenye mitandao, tutakutana tu kwenye kula za maoni. Sasa kama kuna kitabu na kazi za wananchi zilizofanyika, wananchi watatoa majibu yao, lakini wasipende kulalamika na wasipende sana kunichafua. Wanatuma tuma message huko wapi, kila maeneo wanatuma message, wakati wangeuliza wenyewe wenye viti. Lakini nitoe rai kwamba naona baadhi ya makampena wa wagombea wanawatukana hao wenye viti wa serikali za mitaa. Si busara sana, kwa sababu hao ndio watakao wafuata kesho kwenda waombe kura kwa ajili ya wabunge wao wanaotaka kugombea. Lakini leo ukiwa mnawashambulia, mnawatukana matusi na nini, chama hiki mwana CCM hatujazaliwa kutukanana hata siku moja. Na ukimuona mtu kazi yake ni kushambulia viongozi, kutukana viongozi, huyo ana warakini hata kwenye wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu sisi tulivyolelewa ndani ya chama hiki, matusi kwenye chama hiki hakipo, hamna. Kwa hiyo mimi niwaombe tu au makampeni wa wagombea wengine wasiwatukane, kwa sababu kutukanana kwenye mitandao si jambo la msingi sana. Lakini sisi tuna vikao vyetu. Chama cha Mapinduzi kuna vikao vyetu. Kama wanaona kuna jambo haliendi, waende kwenye chama, mzungumze kwenye chama. Ndio utaratibu wa chama hiki. Kwa hiyo nilitaka nikueleze hivyo mwandishi wa habari kwamba narudia tena kwamba sihusiki na wao matamko yao. Wamekaa kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakawa na utashi wao. Huo ni utashi wao, na mimi wala siuingilii, na mimi wala siwezi kuukejeli kwa njia yoyote nyingine. Siwezi kufanya jambo lingine lolote lile juu yao wao. Lakini wao matamko yao ni ya kwao wao binafsi. Mimi sijawatuma. Asante sana.